Sasa tunaendelea na mfululizo wa semina au masomo yetu ya uwakili katika siku nyingine ya leo ambayo Mungu ametubariki kuwepo. Na napowaona ninamtukuza Mungu kwa kuwezesha kuwepo. Wale wanaotufuatilia katika ukurasa wetu au YouTube channel yetu, endeleeni kutufuatilia katika kipindi chote cha juma hili, kuna madini ya kutosha. Leo nimepokea simu kutoka Morogoro. Kuna mtu mmoja akanipigia simu na akaniambia nimebarikiwa sana na somo la jana. Anaitwa Benjamin Samuel. Ubarikiwe sana Mr. Benjamin kwa kufuatilia masomo haya pamoja na wengine wengi ambao mnayafuatilia. Tunatambua uwepo wenu na ndio maana tunawathamini pia. Somo la leo linasema wito wa kusimama imara. Tungeweza kuipa sehemu ya pili, na jana nilitaja Daniel sura ya pili, lakini tukaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ili leo kuangalia Daniel sura ya pili kwa kina. Na nataka nikwambie ya kwamba kusudi la somo hili katika muktadha wa uwakili ni kwamba mawakili tunapaswa kujenga msimamo imara katika kanuni za Mungu. Wito kusimama imara, wakili na msimamo katika kanuni za Mungu. Mungu ana kanuni zake. Anahitaji watu wenye msimamo kama dira. Ukiwa na saa au kwenye simu, download ile app ya dira inayoonyesha compass direction. Ukigeuza kuku utakuta yenyewe unageuza hivi inaenda hivi. North is north always. Ita point kaskazini maisha yote. Ni kama paka. Paka sio wanyama ambao ninawapenda sana binafsi, paka. Lakini ni mnyama anayependa kuwa rafiki wa watu. Akija atapenda kukaa miguuni, wakati fulani umelala utakuta atakaa kando yako. Na ni mnyama anayeweza kufanya kuwa salama. Kama kuna wadudu waharibifu, nyoka, anawaua. Ni mnyama pekee sana. Mimi tu nina matatizo yangu binafsi, huwa sipendi paka. Sijui tu kwa nini, basi tu. Wakati fulani baba yangu alileta paka nyumbani kwa sababu ya kufanya kazi za ulinzi na panya, na sasa nikakaa, nikamchukua yule paka nikampeleka kwa shangazi yangu. Nikamwambia shangazi naye anapenda paka. Lakini nilijifunza kutokea kwa paka. Paka ukimchukua ukamshika miguu juu hivi, ila uwe makini sana kwa sababu hapendi kuchezewa chezewa. Anaweza akakukwangua ukatoka damu au ni. Ndio maana jinsi ya kumsafirisha unamshika kichwani hapa anakuwa mpole. Lakini akishagundua kwamba wewe ni rafiki yake, hana shida na wewe. Kwa hiyo hili zoezi ukilifanya, hakikisha kwamba mmeshaelewana naye vizuri ili asije kukukwangua. Lakini ukimshika miguu juu hivi alafu umwachie, atatua akiwa na ameshajigeuza na miguu minne hivi. Sio kama umewahi kumchezea hivyo paka. Kwa hiyo ukimchukua katika umbali fulani kama hapa mpaka chini, ukimwachia hivi utagundua ameshajigeuza cha, alafu ametua vizuri. Hata ukimsogezea umbali mdogo zaidi, ukimwachia utagundua bado atajigeuza tu. Hizo ni kanuni. Jogoo ni jogoo tu, hata akikaa porini peke yake, siku ya kuwika atawika tu. Atawika tu. Ni sawa na wakati fulani kijana akiwa hata wapi akitaka kuoa, kumwambia mtu kwamba anataka aoane naye, hatasema tu. Hatasema tu. Hata kama hajafundishwa na mtu. Ni kanuni hiyo. Hakuna shule inafundisha watu kwamba ni jinsi gani umwambie mwanamke ili muanze maisha ya ndoa. Lakini kila mtu ana staili yake. Mwingine ataanza kusema bana, sisi unajua pale jirani karibu na duka letu pale, baba ana bajaji 6. Kwa hiyo bajaji zina mpango gani sasa? Unajua wewe usiwe na wasiwasi, naweza nikakununulia. Mwingine hana stories za kueleza bana, mimi nakupenda, nataka nikuoe. Mwingine hata asemi anakupenda, anakuletea tu simu, gari. Ala, hapa namna gani sasa? Hata wewe si ujiongeze tu. Kwa hiyo kila mtu ana kanuni yake. Kanuni ambazo Mungu ameziweka hata kwa mawakili ni kanuni zisizobadilika, nazo zimejengwa kwenye msingi wa neno lake. Amen. Na katika wasaa huu ninataka tuangalie Biblia pamoja na mfano au kielelezo cha watu ambao walisimama katika kanuni hizi, hawakubadilika kama dira ilivyo. Na hivyo nataka nitoe wito kwa sisi sote tulioko hapa, hata wale wanaotusikiliza, katika mpango wa Mungu wa kumtolea zaka na sadaka, kumtolea muda wetu kama hivi leo tulivyokuja hapa, kumtolea karama zetu. Katika karama tunaona hapa hadi wewe unanitazama kutokea mbali huko Mwanza, Tabora, Shinyanga, yuko mtu mwenye karama hiyo ya kuweka hiyo mambo, sio amefanya namna gani. Ni karama hizi. Kwa hiyo kujua hayo kunaleta kanuni za msingi zisizobadilika. Sasa kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu jana tuliona ya kwamba Mungu aliweka kusudi zuri la kumuumba mwanadamu na akaweka mpango makini wa mwanadamu kutawala kila kitu. Alipoumba vitu vyote akasema ya kwamba ukatawale. Adamu akaambiwa ukatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, mamlaka ya kutawala katika neno la Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ya kwanza. Mungu anasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa. Nimewapa. Amewapa nini? Tazama nimewapa. Okay. Kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti uzao matunda vitakuwa vyakula vyenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Sasa hapa kuna kitu watu wanachanganya hapa. Kuna tamko la Mungu kwa Adam na mke wake, kuna tamko la Mungu mwongozo kwa wanyama. Ni kitu cha kipekee sana. Sio mada ya leo hii, lakini ni kitu cha kipekee sana ambacho Mungu alikifanya. Kwa hiyo vyakula, utawala wa vile alivyoviumba Mungu, wote alimkabidhi Adamu. Sasa tuliona kwa uchache ya kwamba wakati wa uasi mbinguni, katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 7 inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Joka naye akapigana pamoja naye. Lakini walipigana sawa, lakini hawakushinda. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa hili li shetani lilipotupwa kutoka mbinguni, likawa linatafuta sasa, wapi niende, wapi niende, wapi niende, wapi niende. Watafiti wengine katika kuangalia kwamba alipotupwa kutoka mbinguni shetani alipita katika sayari ambazo Mungu ameziumba. Hii haihitaji ufikirie sana, hata shuleni tunajifunza solar system, sio? Sayari tisa, nikasikia hapa juzi juzi tena ziko 8. Haijalishi ziko 9 au 8, lakini ziko nyingi zinazoonekana na zisizoonekana, visible and invisible. In fact, when you study about Astronomy. Ukijifunza mambo ya galaxy, Milky Way galaxy, utaona katika anga kuna sayari nyingi, na kuna wakati fulani ukijifunza space unaenda kuona mambo ya dark space, ambayo haionekani, yani unaenda mpaka hauwezi kuona vitu vya ndani zaidi, lakini ni uumbaji wa Mungu vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana hatuna microscopic eyes. Unaweza ukanywa maji unafikiri ni safi, kumbe yana wadudu wa kutosha. Hata hivyo tungekuwa na macho kama microscope, sijui tungeishije. Siku moja niliona mtaalamu mmoja wa afya anavyochukua matunda, ana zoom out na microscope, unaona madudu ya ajabu namna. Anachota maji ya mvua anayapima pale, unaona madudu ya ajabu namna. Nikasema hivi kumbe tunakula uchafu mwingi hatuoni tu. Ndio maana wakati fulani tunanenepa, unafikiri ni soya na ugali uliokula, kumbe umekula wadudu wa ndizi zilizotaka kuiva sana. Lakini basi wako bakteria wazuri na wako wengine wabaya. Mungu ni mwaminifu, hatuangamii. Amen. Maana hata uyoga, ninaambiwa uyoga ni sijui ni fungus, sijui uyoga, lakini fungus hao wanaliwa. Sasa ole wako akupate mguuni alafu kasema naosha ili nikaange iwe mchuzi. Hiyo hailiwi, hailiwi. Kwa hiyo shetani alipotoka, alipofukuzwa na malaika, aliposhindwa, akatafuta wa kudanganya, hakuna. Anatafuta mahali ambapo patakuwa ni miliki yake. Akafika katika sayari ya tatu, dunia. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto, sio? Tulikuwa tunaimba mpenzi Veronica, dumisha mapenzi, mbona jibu sipati, unataka nizimie pumzi. Ili usizichanganye. Nasema mpenzi Veronica, dumisha mapenzi, mbona jibu sipati, unataka nizimie pumzi. Kawimbo hako. Sasa hiyo sio wimbo tu wa hivi hivi, unakuonesha ya kwamba Mungu ameumba sayari mbalimbali. Sasa Biblia imejawa taarifa za sayari ya tatu inayoitwa dunia, ambayo sisi ni sehemu yake ilivyo, ambayo katika Zaburi sura ya 24 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Anazungumzia habari ya third planet, planet Earth hii ya kwetu. Sasa shetani alipoona, na nikwambie ya kwamba wakati Mungu amemaliza kumuumba mwanadamu, alimpa mamlaka ya vitu vyote mwanadamu. Yaani kila kitu kilipewa kwa mwanadamu. Leo ili upate pesa lazima ufanye kafara ya mzazi wako. Wengine wanaandika Freemason anapatikana hapa, namba za simu 0734 677 213. Kuna mahali fulani kule kwenye mikoa, ngoja nisitaje mahali fulani, lakini ni kisa hai hiki. Kuna bwana mmoja alikuwa amefungua bucha. Sasa alipofungua bucha alikuwa amesahau kwamba ni Mungu ndiye anayebariki watu wema kwa waovu. Yaani mibaraka inatolewa kwa wanadamu wote. Mungu amembariki kila mwanadamu. Mvua inaonyeshea watu wema na watu waovu kwa ya baraka. Sasa huyu bwana alisahau kujifunza neno, akatafuta mali kwa njia zisizofaa za kishirikina. Akaenda kwa mganga akamwambia, bwana, nataka nifungue bucha sasa nipate wateja. Akamwambia sawa, chukua hii nondo. Kuna maeneo fulani nondo unapigwa nondo, watu wanasema nondo nondo kafa, nondo nondo kafa. Zile nondo zile ukishapigwa, damu inapomwagika ukifa, inaenda kuchongwa, inawekwa buchani. Kwa hiyo ikishawekwa buchani ni sehemu ya kuita wateja kwenye baadhi ya imani. Sisemi kwamba kila mwenye bucha anafanya hayo, ila mimi sina uhakika, siwezi kubeba furushi la mtu nisiyejua. Lakini huyu bwana alifanya hiyo vitu. Sasa akachukua nondo na aliambiwa wa kumtandika nondo. Akafikiria akasema, mimi kutoka kwenye maisha yangu sijawahi, na hatakiwi kumpa mtu hela, afanye mwenyewe, anatafuta mali. Jamani, Bwana ndio Kumbukumbu la Torati sura ya 6 inasema mali ni Mungu ndiye anayewapa watu mali na kupata utajiri, sio mganga, sio mganga wa kienyeji. Na tunajifunza vizuri Jambo hili nataka nikwambie. Kwa nini naeleza hii? Ni kwa sababu ya dhana ya kubadilishwa kwa mtazamo wa miliki ya Mungu aliyompa mwanadamu. Sasa hiyo miliki aliyopewa mwanadamu ya kutawala kila kitu, shetani anataka kuichukua. Na ni kweli aliichukua. Aliichukua kwa kumdanganya Adam na mke wake kuasi sheria ya Mungu. Mali zote zikawa zake. Sasa wakati Yesu akiwa hapa duniani, shetani anamwambia nini? Alipofunga siku 40 akiwa jangwani, majaribu matatu miongoni mwa yale matatu. Kwanza alimwambia badili jiwe kuwa mkate. Sasa imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Kuna siku tulikuwa na kikao mahali fulani, sasa marafiki wakaandaa chakula na nini, nilikuwa naendelea kuweka na malizia malizia kuandika vitu fulani vya mimi. Sasa rafiki yangu akaja akaniambia, "Hapana mchungaji, tayari chakula kimeshakuwa vizuri, twende tukale." Nikasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Unajua siku ile ilikuwa nataka nikose kula bwana. Kumbe ile kauli yule bwana akachukua ni kweli kwamba pastor atakuwa maana alisema kama Yesu. Kumbe mimi nilinukuu maneno ya Yesu na watu wakaendelea kugawana sahani za ubwabwa. Nashukuru Mungu niliwahi. Akasema pastor, si ulisema mtu lakini Yesu akasema cha pili, shetani akampeleka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia imeandikwa atakuagizia malaika zake wakudake. Kwa hiyo jitupe kutoka hapo. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Nikwambie, shetani ana uwezo wa kusoma maandiko hapa akakugeuza juu chini kama hauko imara. Alikuwa anajua Yesu hapa, ili nimfikie huyu ninaenda naye kwa neno, kwa sababu ni mtu wa neno. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana katika siku hizi za mwisho. Usifikiri kila mtu anayesema Bwana Bwana ametumwa na Bwana Yesu. Siku hiyo wataenda wengi wakisema tukutoa pepo kwa jina lako, hata sikukujua wewe, toka hapa utendao maovu. Kuwa makini sana na neno. Lakini ya tatu ambayo inaenda sambamba na mfano huu ni kwamba shetani akampeleka katika mlima na kumuonesha miliki ya dunia hii yote. Akaniambia nisujudie, haya yote yatakuwa yako. Alikuwa na mamlaka hiyo kwa sababu aliipora kwa Adamu. Aliipora kwa Adamu. Sasa huyu jamaa naye aliyomkumbuka aliyepewa nondo, akaona sipigi mtu, akavizia mbwa akatandika. Ba! Mbwa kafa. Akachukua nondo na ile damu kaenda kwa mganga. Akamwambia tayari mzee, tumesha. Basi yule mganga akafanya matunguli yake pale, chekere chekere na nini, kapiga manyanga na waganga wa kienyeji bwana wala. Unajua ukienda kwa mganga anaweza akakuweka chare hata kwenye makario huku hivi kabisa. Wewe unaweka tu, si una shida. Anakuchanja tu ala. Yaani mganga. Usifanye mchezo watu jamani, ukiwa na shida sipeleke kwa Yesu. Kwa nini uanze au utasema mbona hata kwa daktari pia sindano tunapigwa namna hiyo hiyo. Basi kila laheri na kuombea mema. Kuombea mema. Sasa yule bwana alipoanza kuuza nyama buchani, kila akifungua anakuta mbwa wamejaa. Wamejaa hapo nje, wanagombana, wanatafuta nyama, wanagombania nyama. Yule bwana akarudi akasema, wewe mganga, mbona pale hata wateja wanaogopa kuja, mbwa wamejaa, ni mbwa wa kijiji kizima wanakuja hapo, wanaweka foleni, wanasubiri nini? Kaambia wewe ulipiga mtu au uliita nani pale? Uliita mbwa au ile nondo uligongea mtu gani? So sharti lilikuwa ni kugongea mtu. Wewe umegonga mbwa. Basi bwana, kila laheri. Sharti ya mganga. Kutafuta mali, usihangaike. Mimi nikwambie, ukitaka mali mtafute Mungu. Yeye ana njia za kukufaidia wewe kupata mali. Hata hivyo alisema. Kwa hivyo basi Ibilisi alipochukua ile sehemu ya utawala wa dunia hii, ameleta mkanganyiko, confusion. Sasa hivi mtu, rafiki yangu mmoja, mchungaji mwenzangu, kuna siku alisafiri kutoka Dar es Salaam, alikuwa anaenda Mbeya. Akasafiri na kijana fulani, akawa anamuuliza kwamba samahani mzee, Mbeya wewe ni mwenyeji? Akasema ni mwenyeji. Akauliza jina la mganga fulani. Sasa nenda kwa mganga fulani, unamfahamu? Akasema sijamfahamu bwana. Una matatizo gani? Akasema mimi nataka mali. Niliwasiliana naye kwenye mtandao, akaniambia bwana unaweza kupata mali Cha msingi tu unaweza kutoa kafara hapo, alafu unapata mali kwa miaka fulani. Alimwambia miaka 12, sijui ni 7 au 12 hivi. Na ni kijana mdogo bado. Akasema ni heri niishi tajiri miaka 12 kuliko masikini maisha yangu yote. Kwa hiyo nataka niende angalau niwe na kila kitu. Okay? Gari zuri. Jamani, kuna magari mazuri. Wengine tunaendesha vyombo vya usafiri tu. Yaani unaendesha tu chombo cha usafiri, unahangaika hapo. Kuna watu magari, nyumba nzuri. Wengine tuna mahali pa kulala tu. Ili asubuhi pafike. Yaani kuna watu unaingia mpaka kunaanza unaona ukuta sio ukuta, samaki wanaogelea. Sasa samaki wameingiaje ukutani humu? Yaani ni mambo mazuri. Pesa, watu na hela. Na inawezekana kuwa nazo. Kwa sababu pesa ni karama, kama uimbaji ulivyo, kama uchungaji ulivyo, kama kuhubiri kulivyo, kufundisha. Pesa nazo ni karama. Na wale wenye pesa kama karama, hutawaona wanajivuna kwa pesa zao. Na hata mimi kama nimeona waumini wengi wenye karama za pesa. Unapowatembelea nyumbani kwake, yaani ukimwangalia hivi alivyo, unamchukulia rahisi sana. Ukimtembelea nyumbani kwake unashangaa. Kuna kijana mmoja nilikuwa, mchungaji, karibu bwana, karibu. Uniombee bwana, uje uniombee nyumbani. Nikaenda nyumbani kwake. Sasa nilikuwa natembelea waumini wengi hivi. Nikafika sasa sijui kwamba hapa ni kwake au ni kwa namna. Nifikiri tunaingia guest house au ni lodge fulani au sikujua. Nafika pale nakuta ni watoto na nini. Sasa sema hapa ndio nyumbani. Na yeye ukimwangalia yule bwana wakati fulani alikuwa shemasi. Anabeba mandoo ya maji kanisani, analala hospitali kuhudumia wagonjwa wa kanisa wakati fulani. Yaani mtu tu ambaye ana karama ya mali, lakini ni mtu wa, nikasema mali hizi hatuna haja ya kuhangaika, isipokuwa tumwambie Mungu kama tunahitaji karama hizo. Hata katika juma hili inawezekana. Jambo la msingi ni kusimama imara na kushika kanuni zake. Amen. Usiogope. Kwa hiyo hii mifano ninayoitoa ni mifano halisi, lakini sisi tusiendee mifano mibaya ambayo chanzo cha utajiri kisiwe kitu kingine isipokuwa Mungu wa mbinguni. Sasa huyu Mungu ana kanuni zake, ana maagizo yake, ana maelezo aliyoyasema. Na leo nitawaambia suluhisho la ukitaka mume wako au mke wako asichepuke. Nitakupa siri leo. Na kama una wivu usile zaka wala sadaka. Yaani kama una wivu mpendwa, usile hela ya Mungu. Nitawaonesha haya ya maandiko matakatifu. Kama una watoto wako hautaki waolewe na watu wapagani huko, masera, kuta kijana tu anadundika namna hii, ameweka kakitambaa huku karefu hivi kana picha ya majani, anatembea namna hii. Sasa oya dingi namna gani? Mishe zinaenda dingi, baridi. Sasa na wewe hiyo lugha huijui. Wewe sasa, oh Bwana asifiwe, haleluya. Sasa unaweza kukuta msera tu anakuja kuchukua binti yako kilaini. Nitawaonesha imeandikwa. Kama unataka kuepuka usile zaka wala sadaka. Mimi nakushauri sasa hivi mapema. Usile zaka wala sadaka. Usile. Lakini pia wale wanaosimangana kwenye hotpot, nakuta mnakula pale sasa, wewe dogo, mbona spidi kali? Matonge haya unatoka hadi jasho. Punguza spidi ya kula. Usile zaka na sadaka. Nitawaonesha haya. Hata wale wenzangu ambao wakipata mshahara leo siku ya tatu mweupe, empty. Hela anapata inaingia na kutoka, liko suluhisho. Usile zaka na sadaka. Simama imara. Usichukulie rahisi kanuni za Mungu. Sasa twende katika Daniel sura ya 3 uone kuna vijana ambao hawakuchukulia rahisi mambo ya Mungu. Hawakuyachukulia rahisi. They did not compromise with God's principles of Christian living. Yaani Mungu akisema kitu kiishi. Inasikitisha siku hizi kuona waamini wanaishi maisha ya vituko, aibu, shida. Na kama Waadventista sisi tumepewa ukweli, tumepewa mafundisho ya Biblia, lakini imekuwa ni tatizo na changamoto Kubwa siku hizi ukiangalia mambo ya watu wasioenda nuruni wanayoyafanya na watoto wa Mungu wanayoyafanya. Hakuna mapatano kati ya nuru na giza. Hakuna. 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 Na kwa sababu hapa ninyi mlioko hapa mnanisikiliza vizuri na wengine wako kule mbali wananisikiliza vizuri, ndio maana kuna mifano mingine michache nairuka namna hii, lakini utanielewa pamoja. Danieli sura ya 3, neno la Mungu linaeleza kitu hiki. Nitasoma vizuri ili nikujibie yale maswali niliyoyaeleza. Andika vizuri haya za Biblia. Usijifanye mjanja tu hapa eti oh. Alafu pia kingine, kama we ni mwizi wa zaka na sadaka, haurudishi zaka na sadaka, hauishi kulingana na kanuni za Mungu, usijifanye ni muombaji. Mungu hasikii maombi yako, hayasikii. Unapoteza muda tu. Unapoteza muda tu. Mungu hasikii maombi ya mtu asiye haki. Utapuyanga hapo, na nitawasomea hata mwongozo kwa sisi, kwa mfano kwa sisi Waadventista wa Sabato, ndio maana katika mwongozo wa kanisa unatoa maelekezo hata kwenye uchaguzi wa kanisa, watu gani wana sifa za kuchaguliwa, wawe kielelezo katika urudishaji wa zaka, katika utoaji wa zaka na urudishaji wa sadaka. Kielelezo, kwa sababu hao watu ni waombaji. Kichagua mzee wa kanisa ambaye ni mwizi wa zaka na sadaka kulingana na Malaki sura ya 3 mstari wa 9 na amelaaniwa. Hata kama siku mwambie tunaomba Pastor Baraka aje atupatie ombi. Hata kama Pastor Baraka aje amepinda shingo namna hii, mtumishi wa Bwana anakuja. Sasa watu wa Mungu, tusimame tuombe. Lakini kama ni mwizi wa zaka na sadaka, hayo maombi anaomba yanaishia hapa tu. Yanazunguka umi, yanaenda kwenye mitambo, yanaenda kwenye viti, hayaendi popote. Kijana eti unataka baba nisaidie, nataka nipate mchumba nioe, alafu mwizi wa zaka na sadaka. We nani kakwambia mtu aliyelaaniwa ana macho ya kiroho? Utaona tu shangingi hapo unafikiri ni mke, unaanza kumwaga sera, unakaa naye siku mbili tatu, unagundua kumbe wewe ni Hosea na yeye ni Gomeri. Sasa wewe ni Hosea wa siku za mwisho. Ndio maana unakuta kuna vita siku hizi, ndoa ni moto jumlisha hatari, kwa sababu wakati fulani tunasahau mambo ya uwakili, tunasahau kanuni za msingi zinazotufanya kuwa karibu na Kristo ili atuangazie. Amen. Ukiwa na Yesu maisha yako yanakuwa nuru, tembea nuruni. Sasa Daniel sura ya 3, vijana hawa kumbukumbu yao inaelezwa hapa. Biblia inasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ni dhiraa 6, akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza mahazina na mawaziri na mawakili na mawakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuliwa hivi. Yaani unajua sura hii ni ya pekee ndugu zangu, na Biblia ni tamu. Unajua hapa sura ya 3 inaeleza kitu ambacho kilitokea baada ya kuwa Nebukadneza ameota ndoto. Alipoota ndoto alikuwa na kina Karumanzira, kina wapiga nyanga wale ambao wanawaamini. Akawauliza, akamwambia, we Chamundundu, Chamunjira, we mboga ya jana, sijui majina yao au namna gani. I assume they mentioned to be their names. I'm not sure. The Bible did not mention. Lakini nasema waganga na wachawi na wasiri, ambaye nimeota ndoto, akaambia hiyo ndoto. Kila wakipiga nyanga chekere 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 chekere, tuambie tuambie. Ndoto ya mfalme chekere chekere chekere, tuambie. Hamna kitu, hamna kitu. Sasa mfalme akasema, yaani nyinyi hapa mnakula allowance zangu, mshahara bure, alafu hamfanyi chochote, na wafyeka kichwa kabisa na waua. Wale jamaa wako, hapa tunaisha. Wakahangaika huku na kule na hakuna chochote. Danieli akasikia, kwa mfalme mbona ametoa amri kali? Akasema bana, ameota ndoto. Alafu sio tu kuota ndoto, tusipompa tafsiri yake, na wewe si ni miongoni mwa wenye hekima, tunafyekwa kichwa.
Akasema, yuko Mungu mbinguni anaweza kumpa maana ya ndoto. Unasema yuko Mungu mbinguni. Sasa kweli Danieli akawachukua Shadrach, Meshach na Abednego, ni majina waliopewa kule Babeli kama majina ya miungu wa Babeli, lakini Anania, Azaria na Mishael ndio alikuwa majina yao, na Azaria ndio original names. Wakaenda wakaomba. Ningekuwa nazungumzia mambo ya maombi hapa ningeemphasize, lakini that's not a point of our concentration tonight. Walipoomba, Danieli na wenzake wakaoneshwa ndoto aliyoota mfalme. Wakasema, mfalme, twende mbele ya mfalme, tunayo maana ya ndoto hii. Wakaenda mfalme, wewe katika kitanda chako umeota ndoto. Tazama, umeona sanamu kubwa, tena sanamu kubwa sana. Na ile sanamu lilikuwa la kichwa cha dhahabu, akawa kila kitu. Na jiwe likubwa likaja likagonga ile sanamu na mlima mkubwa ukaota. Mfalme anasema, hata hivyo Biblia inasema katika sura ya pili kwamba alipoota ile ndoto ule usingizi wake ukampaa. Sio alikuwa analala labda anaona lisanamu. Wala anaona jiwe limekuja. Kashtuka, moyo unadunda. Sasa sijui Mrs. Nebukadnezar alikuwa kando pale au namna, sema mume wangu vipi? Jiwe, jiwe, jiwe liko wapi? Jiwe, jiwe liko wapi? Akashindwa kulala tena. Kwa hiyo Daniel alipotafsiri hiyo ndoto, Nebukadnezar alichofanya hakujenga sanamu lenye hayo madini yote, alijenga sanamu lenye dhahabu tupu, kwa sababu aliambiwa kile kichwa cha dhahabu ndio yeye. Akasema atakaye tawala miaka yote ni mimi. Hakutaka kuruhusu utawala mwingine uje. Na nikwambiwa katika kutengeneza hiyo sanamu, Babeli iliyumba hata kiuchumi. Wanahistoria wanasema serikali iliingiza pesa zote kwenye king's business. Mfalme anajenga sanamu, mshahara tarehe 70 inapunguzwa, linajengwa safi, lilijengwa katika uwanda wa Dura, limesimamishwa vizuri. Siku ya uzinduzi limewekwa pale, limefunikwa. Ningewaonesha vipimo hivi, ilikuwa sio kitu kidogo, dhahabu tupu. Na nafikiri sijui kama hili litakuwepo mpaka leo au watu walishaweka kasha tu, walibeba dhahabu siku nyingi. Ni mali hizi, usifikiri mchezo, ni usifanye mchezo. Ni mali hizi. Sasa ilipofika siku ya uzinduzi, limewekwa, MC amesimama, na nikwambie manaibu, mawaziri, wakuu wa wilaya, yani mfalme yuko pale, mheshimiwa rais yuko hapo kwenye uzinduzi wa sanamu. Oh, mfalme yuko hapo kwenye uzinduzi wa sanamu. Na nikwambie mikoa yote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, majeshi yako hapo, VIP na kila kitu, na wako pale. Serikali yote iko hapo. Lakini pia Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa ni wakuu wa wilaya, nao walikuwepo, wako pale kwenye sehemu yao. MC anasimama anatangaza. Nataka niwaambie hiki kisa, ninawaambia kwa sababu kuna wito wa kusimama katika kanuni za Mungu bila excuse. Uwe kazini kwako, uwe nyumbani kwako, uwe katika maisha yako ya kawaida, usichukuliwe na vitu vya dunia hivi vya kipuzi puzi hivi, you backslide. Yaani siku hizi kuna aya rahisi kwenye maandiko matakatifu hazieleweki hata kwa wacha Mungu. Very simple biblical truth. Sijui tunaruka mule, sijui tunaruka au ni neema. Wakati fulani hata sisi wachungaji unahubiri neema, unapamba msalaba mpaka Yesu haonekani tena. Yaani mtu akiangalia anaona maua tupu, hata msalaba hamna, Yesu maua tupu. No. Neema ina wajibu wa kufanya. Nuhu alisimama katika kanuni za Mungu, ndio maana akapata neema. Usichukulie rahisi haya za maandiko matakatifu. Amen. Usichukulie rahisi. Sasa wakati wameweka hapo kila kitu, MC akasema, sasa tumefika wakati wa kutaka kuzindua sanamu. Maelezo haya mtayafanya mkisikia sauti ya ngoma, zeze, santuri na kila aina ya muziki, mtasujudu katika sanamu ambalo mfalme amelitengeneza. Katika kusema hivyo kulikuwa kuna Shadrach, Meshach na Abednego wamekaa kule. Wengine wanasema kwa nini Daniel hakuwepo? Yumkini Daniel kwa sababu alikuwa ni second to the king as an advisor, perhaps he was at the high table. Yumkini Na yeye hahusiki, sababu amri inapotolewa wanafuata tu wale kule. Kwa nini huku Mheshimiwa Rais na timu yake ndio wanaopigiwa saluti, ndio wanayekuwa wana receive respect perhaps maybe. Au wengine wanasema alitumwa kwenye majukumu fulani mbali ya kazi, lakini assumption hiyo sio sawa, kwa sababu serikali nzima ilikuwa ipo Dura, ilikuwa iko pale. Kwa hiyo ilipotolewa hivyo, Shadrach, Meshach na Abednego wakakumbuka amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usivisujudie wala kuvitumikia. Sasa leo tuiname kwenye sanamu hapa, hapa hainami mtu. Sasa vipi? Sijui wewe utafanyaje, wewe utafanyaje? Imeandikwa. Lakini walisoma katika Isaya sura ya 43 mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa nawe, katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea. Walisoma. Na wakati huo tanuu ilishaandaliwa pale kwa watu watakaovunja amri ya mfalme. Mfalme amewekeza pesa nyingi, alafu wewe unaleta mchezo. Wengine hapa mmeajiriwa kwenye taasisi ambazo zinaendesha biashara kubwa, alafu unasema oh, sijui mimi namna gani siku ya Sabato sijui nini. Inahitaji uwe na akili timamu ili usimame kwenye imani yako. Ni Mungu, kama ukijua ni Mungu aliyekupa kazi hiyo unayoifanya, hutaenda kufanya kazi na Sabato, hutaweza. Hutaweza. Mimi niliajiriwa na kampuni ya umeme TANESCO kabla sijaingia kwenye kazi ya kichungaji mwaka 2010 ndio nilienda chuoni, lakini before that nilikuwa nafanya kazi kama artisan na shirika la umeme Tanzania. Nilikuwa nafanyia ofisi za mkoa wa Pwani pale. Niliweka maombi ambayo yalikuwa yananadhiri kwamba Mungu akinipatia kazi, wakati tunafanya interview ningetoa mshahara wangu kuwa utimilizo kama shukurani. Na nilipata kazi, nilipata hela nyingi. Sikuwahi kushika hela nyingi namna ile siku ya kwanza. I did not get such. Ndio niligundua hata hivi vibox vya sadaka hivi ukiweka cash mule haipenyi mule, haiingii. I had an envelope that failed to be put in the box, so it was hard. Ningekuwa najua ule mfumo wa kuweka kupitia akaunti ya kanisa ningefanya, lakini hata hivyo sikufahamu hayo. Sasa kuna mwaka nikakutana na shida. Nilikuwa katika planning department, tunafanya budget ya mwaka ya mkoa, na nilikuwa surveyor. Sasa kazi ilikuwa inafanyika hadi siku ya Sabato. In fact, Sabato unapata overtime, you are paid double. Lakini Sabato ni ya Bwana. Na nilikuwa nafunga simu yangu Ijumaa, naifungua baada ya kutoka kanisani, kwa sababu wateja ni wengi. Bana vipi bana, umenipimia lini napata umeme? Sio wewe subiri tu, kama huna nguzo siku 30. Sasa nikutumia na hela ya vocha, sasa mimi nalipwa, umeme utakuja tu, huna haja ya kutoa hela ya ziada bwana. Umeme. Sasa kuna siku wakati wa kuandaa budget ya mwaka, ya mwisho wa mwaka ya mkoa, nikawa naletewa dereva kwa ajili ya kwenda site ikihusisha Sabbath hours. Mimi nafunga tu simu nakuja kanisani. Kuna siku rafiki zangu wakanipigia simu, nimefungua tu simu nakuta message nyingi. Kapiga vipi kisa Baraka, tumekuja hadi kanisani, tulikukuta tu unahubiri tukaondoka, lakini Jumatatu jipange, senior engineer atakufa na wewe. Nikasema namna gani hii? God's principles are not to be compromised. Nikasema kwa nini niende siku ya Sabato wakati ni kazi hii Mungu amenipa? Natetemeka. Na kweli siku ya Jumamosi hiyo ya Jumatatu nikaitwa na senior engineer, akaniita. Aliponiita akaniambia, Baraka, hivi nafikiri hapo ukifukuzwa TANESCO itayumba kwa kitu gani? Nikasikiliza, tuwezi kuongea mbele ya bosi. Tunaleta mamizaa tu na wazee wa kanisa hawa na wachungaji. Kazini kwako huwezi kuongea na bosi wako kama unaongea kama mjomba. Lazima uwe na adabu. Mwenye heshima mpe heshima yake. Kwa hiyo nikamsikiliza, lakini katika maneno yake akasema nione kama wewe sasa, na tulikuwa tuko tunafanya performance appraisal mwisho wa mwaka, utendaji wako unakuwa assessed. Sema na wewe utendaji wako naufanya mimi, nione sasa huyo unayemtegemea. Aliposema hivyo katikati ya majonzi nikapata furaha. Alifikiri mimi nikamlete, nililetwa na Mungu mimi mule. Nikapata nguvu, lakini nilikuwa disappointed. Nikachukua simu yangu, nikatoa line, nikaenda hapo pwani ya bahari ya Hindi, Na earphone zangu nikawa nasikiliza nyimbo kupata wasaa wa maombi kupitia nyimbo. In the things familiar we find security, resisting all the changes days and years can bring. When God decides to lead you through an open door, inviting you to walk in realms you have never known before, beyond the open door. Those songs niko nasikia, nikapata nguvu. Ilipofika wiki nyingine, Ijumaa yake tena ikatakiwa Sabato niende tena kufanya ile kazi, sikwenda. Hali ilikuwa mbaya, lakini kikao cha Jumatatu iliyofuata tukiwa tunafanya kikao, mmoja wa engineers akasema, boss, maana he was a chief in fact, chief engineer, senior engineer. So boss, hivi huyu Baraka kwani hatumfahamu? Unafikiri kabisa atakuja kazini na Sabato huyu? Na nilimuomba kwamba kama ukiniambia usiku baada ya Sabato kuisha au Jumapili nitaifanya kazi vizuri. Wakaniruhusu kufanya kazi hiyo Jumapili. Nilizunguka siku ya Jumatatu iliyofuata, nilitoa taarifa kwenye kikao mpaka akaniambia inatosha. Michoro, estimation, so utampa senior kwenye after the meeting. Sasa nashukuru sana. Na unajua nikawekwa kwenye nafasi ambayo haikuwa taaluma yangu mpaka ni resign kazi. Sijatoa mfano huu kujisifu, lakini nimeona pia mfano huu katika vijana wa Ibrania. Ninapowasoma ninaona hata uzoefu wa maisha yangu pia. Vijana hao walipoona mfalme sasa huyu MC anatangaza, utainama ukisikia sauti za filimbi na utainama katika sanamu anafanya na tayari mfalme yumkini kama wanazindua kama siku hizi ana mkasi, yuko tayari ili akikata watu waone, na jiwe la msingi, jiwe hili limezinduliwa leo, sijui ni tarehe ngapi hapa Dura na mfalme Nebukadneza wa Babeli. Na wana pa pa parara boom boom pa pararara pa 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 pa. Watu wanainama wakisujudu, vijana watatu wamesimama. Binti wa Sayuni. Wakati mabinti wasiomwamini Mungu anashawishi wavulana kwa mionekano isiyo ya kujisitiri vizuri, wewe washawishi kwa maombi. Huna haja ya kutovaa vizuri alafu kitembea hivi ili we mwenge temeke, mwenge temeke. Huna haja ili mtu akikuona aseme ah, huyu dada yuko vizuri. Huna haja. Fumba macho, mwite Mungu, atakuconnect na mtu ambaye wewe ni nusu ya mbavu yake. Huna haja. Unatafuta kazi alafu unatoa rushwa ya ngono ili uajiliwe. Hiyo kazi itakuumiza, hutakuwa na amani. Mimi niliweza kukaa nikiona kwamba Mungu kama hakukubali, lakini ni jibu lake, mbona niliomba? Mbona sadaka ya shukrani nilitoa? Mbona naona tena haya ni magumu? Nikasema Mungu, kama unaona hii imetosha, nipate kazi pote ya pote. I will not compromise with the Sabbath. Na unajua badala ya hapo, kinyume cha maumivu, ikawa ni sherehe. Nilikuwa niko ni fundi, lakini muda wote niko kwenye kiyoyozi, niko kwenye kompyuta, niko pale. Ikitokea dharura inabidi kabisa tutoke ofisini, navaa overcoat yangu naenda site. Zile nyimbo za kuimba zile, kwa naimba sana, nilikuwa naimba. Na ili jamaa wasiimbe nyimbo za matusi nilikuwa naanzisha mimi. Kuna nyimbo vizuri kabisa. Miwani hoye, hoye, twende. Miwani hoye, hoye. Na nikilele wananiimba mimi sasa. Miwani yangu nilikuwa nayo hata nikiwa huko. Na wasiimbe nyimbo hizi za kutukana. Kwa hiyo naanzisha nyimbo mwenyewe. Wanaume twende, twende, twende. Kiboko nenda, nenda mtoni. Kiboko nenda, nenda mtoni. Tunavuta nguzo, sio? Kwa sababu usipoimba hivyo watakuimbia chorus ya ajabu. Kuimbia chorus za ajabu. Sasa kutoka katika mianzo hiyo ya unyenyekevu na kwa sababu ya uaminifu, Mungu aliona vema kufix mambo kwa utukufu wa jina lake. Amen. Wakati hawa vijana wamesimama, watu wengine wamesujudu, wameinama chini. Sasa nikwambie, usikivu wa mkutano wote ukatoka kwenye sanamu ukaenda kwa vijana watatu. Sanamu alikuzinduliwa tena pale.
Watu wakakimbia kwa mfalme, akasema mfalme, wewe si ulitoa amri kwamba mtu asiposujudia sanamu anachomwa kwenye tanuru ya moto? Akasema ndio nilitoa na nimesaini hapa. Wako vijana watatu wa Ibrania. Kamati ya roho mbaya. Kuna watu wako wanakuzoom tu, ukijichanganya tu, mbaya wako ndio wa kwanza kukuripoti ofisini. Sasa boss, ashaharibu. Ashaharibu. Nani? Wanajua utapatwa na mambo mabaya. Hata hapa kanisani au ni kwenye jamii. Wewe usikosee katika mambo ambayo ni shida zako mwenyewe. Binti hujaolewa, harusi yako hatujui ni lini, alafu tunakukuta siku mbili tatu na degree ya kwanza. Upo tu. Sasa wewe chuo gani hiki, chuo hiki? Sasa mimi nasoma online. Online ya wapi? Online hii. Sasa open, kuna open university. Hii ya Tanzania sasa ni open university. Sasa open. No. Washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ni kanuni ya Mungu na imeandikwa. Usiseme sasa mchungaji sina uhakika wa kuolewa, angalau hata baada ya miaka 5, si mara moja tu. Yaani mara moja tu, alafu nikitubu tena si kidogo kidogo, alafu nitaolewa. Hata hivyo Mungu si Yesu si alikufa msalabani kwa ajili yetu? No, do not compromise with God's truth. Amen. Sorry. Do not. Hawa vijana walivyofanya hivyo, sasa mfalme akakaa nao chemba, anaambia sasa nyinyi simsujudu tu, simseme tu. Inameni tu mkinani. Wanamsikiliza, wakamwambia mfalme, hata kama Mungu tunayemtumaini hata tuokoa na hii moto huu wa tanuu yako hii, sisi hatuko tayari kumsujudia sana. Mfalme akasema, yaani mnanishika masikio hata mimi. Akapata hasira, akaghadhibika, akaamuru tanuu iongezwe mara 7 zaidi moto. Wakakamatwa Shadrach, Meshach na Abednego, akatupiwa kwenye moto. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, katika moto hautakuunguza. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika Danieli sura hii ya 5, sura ya 5, I mean sura ya 4, tunaona kwamba sura ya 3 mstari wa 27, ushuhuda wa wale manaibu walisema na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikuzurika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo, hata kidogo. Na niwaambie, ukisoma hapa nyuma kidogo utagundua kabla Shadrach, Meshach na Abednego hawajatupiwa kwenye lile tanuu, waliongezewa nguo, walivikwa kaptura, suruali zao, kanzu zao na mavazi yao mengine, waliongezewa ili waungue vizuri. Lakini wakaondoka tu. Mimi naona Shadrach, Meshach na Abednego wakitoka kwenye tanuu na moto wakiwa na mtaji, walikuwa na nguo za kuanzia. Tamani ningekuwa mimi siku ile, nikivua nikurudishie wewe uliyenipa tena. Na unajua kwa kiherehere kuna wengine mkini walijitolea nguo zao nzuri. Mtaji wa mambo mabaya katika maisha yako utumie kama fursa ya kuwa mshindi. Amen. Ya, kuna hadithi moja ya punda aliyetumbukia kwenye shimo ambaye kila aliyefika alikuwa anamtupia mawe, yule punda alikuwa anajikung'uta, mawe yanadondokea chini. Na kadri mawe mengi alipotupiwa, alikanyaga na akajikuta yuko juu zaidi ya kina cha ile shimo, akatoka kwa urahisi sana. Unapotukanwa, unapoonekana hufai, sio mtu wa kutegemewa, umekaa miaka mingi huolewi, kila uhusiano unavunjika, usiache kuchukulia mambo ya Mungu kuwa mepesi. Endelea kudumu kwenye kanuni za Mungu. Tumia changamoto kama fursa, utakuwa mshindi. Amen. Utakuwa mshindi. Kwa hiyo vijana walisimama imara. Na baada ya hapo mfalme akaamuru watoke. Walipotoka, sikia tangazo la mfalme. Mfalme anatangaza hapa kitu cha tofauti kabisa. Badala ya kuzindua sanamu, mfalme anasema nini? Anasema na ahimidiwe. Mstari wa 28, Daniel sura ya 3:28. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshak na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme Na kujitoa miili yao ili wasimtumikie miungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Haleluya! Tangazo, mfalme ametoka kuwa mwabudu sanamu, amekuwa sasa ni mchungaji mwenye theolojia sahihi kabisa. Na unajua Mungu ana uwezo wa kujifunua kwa watu kulingana na vile walivyo. Kwa Musa, kwa sababu alikuwa mchungaji, alijifunua kupitia kijiti kilichowaka pasipo kuteketea. Maana ilikuwa ni kawaida kwa wachungi kuona hivi. Musa in fact Musa aliua. Alipoenda Midian akaona hapa nikikaa town na tayari ni wanted everywhere, naingia msituni. Akatafuta kazi ya kuchunga kondoo na mbuzi wakati it was not his profession. Musa amekulia ikulu. He was a prince, he was prepared to be a king of Egypt. Alisoma elimu ya juu, alikuwa na mbinu za kivita. Ndio maana siku ile yule askari wa Kimisri alimtandika moja tu. Askari anajua akikupiga mahali fulani unashangaa tu, unaangalia sasa, mke wangu chai iko wapi? Na wakati uko Buguruni. Akili na akachimba kaburi bila sururu wala akazika. Ana mbinu za kijeshi. Alipokuwa anakimbia ili amkimbie Mungu, anakutana na nini? Yeye alipofikiri anakimbia zaidi, kumbe alikuwa anamsogelea Mungu zaidi. Akamwambia Musa, we unaitwa jina lako alafu unajua wanted. Wewe usifanye mchezo. Mimi na wasiwasi kama Musa alisimamia pale pale. Nafikiri alirudia mahali fulani. Mungu akale. Lakini kwa Gideon akiwa ni jemedari wa vita, mpiganaji, Mungu alijitokeza kwake kama warrior, jemedari aliye tayari kuataki. Akamwambia vua viatu vyako. Ni ufunuo wa Mungu. Nebukadneza kwa sababu alikuwa anaabudu masanamu, ana vinyago, visanamu sanamu, Mungu akasema, wewe unaabudu visanamu, nakuletea sasa karandinga lenyewe, nakuletea sasa msanamu wenyewe. Maana lile lilikuwa ni kubwa lenye mwangaza. It was unique. Na alikuwa anamuonesha falme za dunia mpaka kufungwa kwa historia ya dunia, jiwe ambalo ni Kristo. Next time tukibarikiwa tutajifunza habari ya unabii wa Biblia. Yesu anakuja upesi. Amen. Sasa akatangaza habari, na in fact Mungu kupitia wa vijana wa Kiebrania alionyesha wazi kwamba sio ibada ya sanamu isipokuwa ni ibada ya Mungu wa kweli. Hapa shetani alikuwa anataka kutangaza ibada ya sanamu kwa dunia nzima, lakini kupitia waaminifu watatu ibada ya sanamu ilikomeshwa. Ibada ya sanamu haikushinda. Wewe peke yako nikwambie, unaweza ukaonesha kwamba ibada ya sanamu hata leo haifai mbele za Mungu. Ukitaka kujifunza mwenendo wa Mkristo, mavazi mazuri kwa wacha Mungu, tabia njema, soma maandiko yaishi. Hakuna ubiri zuri linalofaa kama ubiri la maisha kuliko hata ya maisha ya hapa mimbarani. Mimi ninahubiri kuliko hivi mnavyoniona. Unaweza kusema hili somo zuri, lakini maisha yangu ni ubiri zuri kuliko haya maneno unayoyatoa mdomoni. Na wakati wote huwa napenda yoyote nitakayekutana naye katika maisha yangu, Mungu kupitia kuniona, kupitia nitakavyomhudumia, akuone we Mungu wa mbinguni. Ni ombi langu. Mimi hata tukikutana unaniambia habari za siku nyingi, pasa nakukumbuka. Nitakwambia lazima unanikumbuka kwa wema. I'm confident to tell you that. Sasa lazima unanikumbuka kwa wema. Hebu nikumbushe ilikuwaje bwana? Kwa sababu hata kama wewe ulifikiri ni baya, lilikuwa ni kwa ajili yako. Sisi wachungaji tunafundisha, tunakemea, tunaonya. Yote hayo. Kwa kama nikikuonya ukituna mashavu, mimi nimekuonya tu, sio? Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Amen. Hey. Kwa hiyo ukisimama imara unakuwa mshindi. Sasa tunapomalizia somo letu jioni ya leo, kama ambavyo agizo la Mungu lilisema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa 3 kuendelea katika maagizo 10 ya Mungu. Sasa pia Mungu ameeleza katika Malaki sura ya 3 ya kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Zaka ni sehemu ya 10 ya pato lako. Tunafahamu hayo. Leteni ni agizo. Lakini leo tunafanyaje? Je, katika vipato lako unamheshimu Mungu katika mapato yako? Unaheshimu Mungu katika agizo hili alilotupatia? Usipomheshimu Mungu katika agizo hili, ndipo sasa yanatimia yale katika kitabu hiki cha Malaki sura ya 3 mstari wa 9. Maneno magumu ambayo leo ukijiuliza kwa nini ukiomba Mungu asikii, leo Kwa nini kila ukimwambia mme wako kwamba aachane na michepuko hasikii? Ukimwambia mke wako kwa nini aachane na watu huko ambao sio hasikii? Ukiwaambia watoto tulieni, lakini wanarukaruka huko na kule hawasikii. Ni kwa sababu katika Malaki sura ya 3 mstari wa 9 neno la Mungu linasema, Mungu anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Na kama hutaki kulaaniwa, hautaki kumwibia Mungu, ndipo anatoa wito katika mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata kisiwepo nafasi ya kutosha au la. Lakini leo tunafanyaje? Ukipata pesa, wengine hata tunasomeshea watoto ada, zaka ya Mungu, sadaka ya Mungu unasomeshea watoto, si ndio? Unasomesha mtoto amemaliza elimu huko, amefika elimu ya juu, alafu anakufanyia vituko mwenyewe hapo nyumbani kwako. Unashangaa mtoto nimemsomesha, nimetoa hela mabilioni ya pesa, hopeless. Ulisomeshea hela zako au ulitumia hela za Mungu? Pesa za Mungu unazitumia kula. Sasa usiku wewe badala ya kulala usingizi mzuri, unaanza inakuwa tena ni kama mabomu ya Mbagala, fujo na kila matatizo. Wakati fulani hata magonjwa tunayo yaumwa haya, sisemi kila mgonjwa amekula zaka, lakini jiulize vizuri, usije ukanunulia misosi mikali unaendelea kutumbua hela ya Mungu tu, utapata presha ya ajabu muda wote tu na hema hema ovyo ovyo. Sisemi wenye presha wanakula zaka, sijasema mimi. Unashangaa umekamatwa na vidonda vya tumbo, magonjwa. Hata hivyo anasema usiposikia sauti ya Mungu si ni laana itakuwa juu yako. Niliwaambia nitawaambia hapa habari ya chanzo cha michepuko, Torati sura ya 28. Alafu na tutasoma aya ya mwisho inayotufungia somo letu katika jioni ya leo. Torati sura ya 28. Nitasoma aya mbili tu, nyingine utasoma wewe kwa wakati wako. Tukisikia sauti ya Mungu tutabarikiwa tunapoingia na tunapotoka, mjini na shambani. Kapu letu litabarikiwa. Katika sura ya 28 kisoma aya hizi za sura hii zinatuambia hayo. Kwa nini tusisikie sauti ya Mungu sasa? Mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako utabarikiwa. Utabarikiwa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako. Baraka hizi anazitaja nyingi. Mstari wa 15 anasema lakini, hapo sasa ndugu yangu twende vizuri. Lakini hata mimi nataka wewe endelea kutumia hela ya Mungu tu. Ukipata tumia zote, endelea tu. Lakini unavyofanya hivyo, usiposikia sauti ya Mungu anayesema leteni zaka kamili ghalani, Mungu wako, usifanye hayo mambo. Mstari wa 16, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Laana nyingi anazitaja hapa, lakini nataka niseme sasa ile ambayo inahusiana na habari ya michepuko. Mstari wa 30. We mume, kama unataka una wivu sana, usile hela ya Mungu, usijifanye mjanja, usijifanye mjanja. Mke, kama unaona moyo roho inauma, usile hela ya Mungu. Sikiliza neno la Mungu linasema, mstari wa 30, utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Wangapi hapo wameoa na kuolewa, wapenzi wasikilizaji na ninyi mnaonitazama hapa? Wangapi umeoa au umeolewa? Mungu awabariki sana. Utavumilia siku narudi nyumbani pale namkuta mama mchungaji yuko na jamaa fulani liko pale, imekuja. Biblia inasema tubebeane mizigo. Hata hivyo lilikuwa linanisupport. Liko kifua wazi, lilikuwa linapiga jogging. Kwa kweli siwezi kuambia hapa kwamba nitafanya nini. Ni kazi kuzungumza hapa. Siwezi kusema nitafanya nini, lakini najua sitakosa cha kufanya wakati siku hiyo ikitokea. Sitakosa cha kufanya. Sio kitu cha mchezo. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Sasa ona nyingine hii anasema hapa kwamba Anasema katika mstari wa 32, wanao na binti zako litapewa taifa jingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mikono yako. Nashangaa baba ameshika mambo ya Mungu, mama ameshika mambo ya Mungu, lakini unavyowatazama sivyo na wanavyofanya. Unamwona mtu unakuwa na matumaini kama kweli kabisa hivi, lakini unaweza kushangaa unakuja kuambiwa habari zake. Sasa huyu bwana huyu anafanya mambo ya masturbation, anafanya punyeto. Utaamini? Yaani kuna vituko. Kuna vituko kweli. Sasa huyu namuona huyu, huyu jamaa napiga bia, huyu jamaa nakunywa pombe. Sio kwa hivi tunavyoonekana. Tuombe kanuni za Mungu ziwe sehemu ya maisha yetu. Amen. Na ile ya mwisho niliyowaambia ni ile katika Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 6. Hii ni aya yetu ya mwisho, maana niliwaahidi lazima niwasomee. Unapokula hushibi, unavaa nguo umenunua bei kali, hamna hata anayekuambia umependeza, umevaa matakataka tu kama vitambaa tu. Umevaa nguo alafu watu wanakuangalia, hii nayo ni staili ya kufa. Mwenyewe umetoka na kiwalo umeagiza huko nchi za nje, hamna chochote, umevaa malapurapu tu, hamna kitu. Ukiwa mwaminifu unaweza kuvaa vitu vya ovyo ovyo tu kinani na unapendeza tu. Sema amen. Kwa sababu hata hivyo tu muonekano wako tu ni Mungu. Watu hawakuoni wewe, wanamuona Kristo aliye ndani yako. Amen. Unashawishi watu kwa utahangaika, utapoteza hela tu. Mimi sina shida nikiona mtu amevaa nguo za dukani au za mtumba, sina shida. Cha msingi tu asiache makario nje, usiache viungo vinaonekana onekana. Unavaa nguo ukikaa hivi unamulika tochi mhubiri. Unaona pastor anahubiri hapa ameangalia tochi, Mathayo, Yohana, Ufunuo sura, ili basi nitawasomea siku nyingine. Kumbe kapigwa tochi na muumini ambaye, lakini hata hivyo basi atukuzwe Mungu, maana hata hivyo amekuja na tochi yake anamulika. Kuna wengine wanamulikia mtaani huko. Kwa hiyo hatuwafukuzi kanisani. Amen. Maana huwezi kujua siku fulani atakutana na Mwokozi naye atabadilika. Na ndio maana mbele za Bwana hata leo tunajifunza kukaa katika kanuni za Bwana ili kupitia maisha hayo tuwe washindi. Sitauliza hapa wangapi wamelaaniwa, wangapi wamemwibia Mungu, kwa sababu kila mtu anajua pato lake. Hata hivyo anajua kitu gani anachokifanya mbele za Mungu wake. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Naye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Wewe wakumaliza mshahara ndani ya wiki moja wewe? Bwana, naomba nikope bwana. Yaani mshahara umetoka juzi sasa. Yaani bwana, napitia kipindi kigumu kweli bwana. Kipindi kigumu wapi? Hujalaaniwa wewe. Rudisha zaka. Kuna mtu mmoja aliandika kwenye lori, sasa hujalogwa wewe, rudisha zaka. Malori yana masemo mizuri kweli. Pata pesa tujue tabia yako. Kinyago akipigwi konzi. Wana maneno mengi sana hawa jamaa. Kama una speed, kama una mbio, kimbia shida. Unakuta lori imeandikwa nyuma. Kama una mbio, kimbia shida. Si unapenda ku overtake watu wenzio. Kama una mbio basi kimbia shida. Kama ndoto zako hazijatimia endelea kulala. Maneno haya. Sasa huyu aliyeandika kama aliyeandika haujalogwa, rudisha zaka. Nilimkubali sana. Kuna mwingine akaandika ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku nilikuwa nasafiri naenda Mbeya, kila nikamkuta nikapiga one pa pa pa, akapiga pa pa pa. Nilipenda, kuna maneno mazuri. Be a sermon, ishi kwa kanuni za Mungu. Jioni ya leo natamani sote tuishi kwa kanuni za Mungu. Ukitaka kuvaa ili uone joto, ishi kwa kanuni ya Mungu, mrudishie zaka na sadaka.
Ukitaka kutokuwa na mke ambaye ana michepuko au mume ni michepuko, rudisha zaka na sadaka. Watoto wako ukitaka wawe salama kama Ayubu alipofanya, waelekeze kwa sadaka. Watolee sadaka mbele za Mungu. Wafundishe kutoa sadaka. Watakuwa ni utisho. Mtoto anapopita namna hii, yani watu hawamuoni yeye, wanaona malaika. Unajua hata huwa nikiwa hata kwenye mafundisho na vijana, jenga mahusiano yako na Yesu. Ukipita hivi binti, mtu akikuona, asema oya, oya, unajifanya usikii. Yaani ataogopa hivyo. Sasa huyo sio wa kumuita oya. Sio oya sister, we dada mlokole, Bwana asifiwe. Atakukejeli hivyo, kaishia hapo. Maana anajua ukienda pale ukaanza kuleta sera zako, alafu unasema wewe unataka kuoa au namna gani? Sasa kuoa bado nipo sana. Kwa hiyo unataka tufanye uasherati tu. Sema ndio sasa. Najua kaka shetani anakusukuma. Yumkini tunaweza kufanya hivyo, lakini Mungu hapendi jambo hili. Unaweza ukajali kama tukiomba pamoja Mungu atushindie. Anaishia umempiga ombi kwa jina la Yesu, amina. Atakuja tena huyo siku nyingine. Unajua pale nitapata ombi. Nitapata ombi. Kanuni za Mungu zinalipa. Mungu analeta utisho wa pekee. Utisho wa pekee. Wangapi wanasema Mungu nisaidie niishi kwa kanuni zako, kwa maagizo yako? Wapenzi watazamaji mnaonisikiliza kutoka katika kila mahali, hatuna udhuru wa kanuni za Mungu katika kumheshimu. Je, mmeona kwamba ukimtolea Bwana, ukimheshimu, ukifuata maagizo yake anatubariki? Na wangapi wanataka kubarikiwa katika jioni ya leo? Kwa nini tusiende kuomba pamoja katika kuhitimisha somo letu la jioni ya leo? Tuweze kumwambia huyu Mungu aingilie kati katika kutusaidia kama ambavyo vijana wao walifanya. Tujenge katika kanuni za Mungu. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyeweka maagizo na kanuni katika maisha yetu. Wewe umetupatia maagizo katika neno lako kwamba tulete zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yako. Lakini umetupa angalizo kwamba ipo laana kwa mtu anayezuia kile ambacho umembariki. Shetani anatupa hofu ya maisha haya, mashaka, ili tukuibie sehemu ya fedha. Na hivyo Mungu tunaogopa. Bwana, katika masaa haya, kila aliyesikia somo la leo na hata mimi mwenyewe, tunakuja mbele zako tukiomba nguvu na uwezo wa kushinda utokao kwa Roho Mtakatifu. Tupe ushindi. Tusamehe pale tulipokosea. Yumkini tukipata mshahara tunatumia pesa zako na zetu, baadaye inakuwa tumekosa vyote, hata tunaendelea kuwa wahitaji, madeni yanatawala, hofu, hatuna amani. Lakini tangia sasa tunageuka tunapokujaribu. Wewe umesema nijaribuni kwa njia hii, kama hautafungua. Baba, kama kuna msikilizaji aliyoko hapa, yeyote aliyoko katika mkutano huu anayesema Mungu ninakujaribu, tangia sasa ninaweka azimio la kurudisha zaka na sadaka na nione kama hautanibariki. Bwana Mungu, ninaomba ya kwamba kila anayeweka azimio hilo, timiza ahadi yako sawa sawa na neno lako katika Malaki sura ya 3 aya ya 10. Tunasema asante, maana utatubariki katika jina la Yesu. Amen.